Na kama Starlink nataka kuongelea hii maneno ya Raila Amollo Odinga. Juzi niliongea watu wakaanza kunitusi ati mimi naongea kitu yenye haiko. Ukweli imeshajulikana. Sasa nataka kuuliza watu wenye wateni bila break, wenye mlikuwa mmejiunga na William Samoei Ruto, mkitupinga Raila Amollo Odinga hajakufa, ati Raila Amollo Odinga ataishi miaka 10, miaka 20, miaka 100. Leo hii nataka mniambie saa hii vile amekufa saa hii, mnatuambia sisi wenye tulikuwa tunasema, mtatuambia nini? Wale watu wenye walikuwa nasapotiwa na Raila, walikuwa na support, wameshikwa mikono na Raila Amollo Odinga, kama wakina Sakaja, wakina nani, kijana wa Gondo Were. Saa hii tuwaulize, nani atawashika mikono? Mzee ndio huyu saa hii ameshakufa. Na hii ile siku yenye tulisema siku ya kwanza ndio hiyo siku huyu mzee alikuwa amekufa. Lakini sasa shida ya hii Kenya, ati kitu wanaficha, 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 wanaona wanachoka naye ndio wanakuja na ni tumeongea 10 days ago. Tukasema 10 days ago mzee amefanya nini? Mzee alifariki. Juzi nimeona watu wa nini wa Nyanza wakiandamana, waambiwe mahali Raila ako. Jana ndio tunasikia wanatuambia ati Raila sasa ati ana bleed sana, anapelekwa India, ati nini imekataa. Dubai nini matibabu imeshindikana. Akapelekwa wapi? Ati India. Kumbe kupelekwa India mzee alikuwa amekufa. Na hiyo tu sasa hilo tunasema watu wanatuonanga sisi ni wabaya. Tukisema wanasema tunaombea huyu mzee mabaya. Tukisema wanatuambia tunaombea huyu mzee mabaya. Juzi nikasikia mpaka Rigathi Gachagua akasema kama mzee ako uhai ajitokelezee wamuone. Lakini watu kuna wajinga waka hapa hii Kenya, ati ukisema kitu wanakupinga, ukisema kitu wanakupinga. Leo hii mwende muangalie ile video tulipiga na muangalie hii na mkuje muangalie ile matokeo yenye watu wa 10 bila break wenye wametoka ODM wakaingia kwa serikali. Ya Chebukati tulisema hivi. Tukasema vizuri Chebukati amekufa. Na tukasema before. Watu wakaanza kututusi wakasema sisi sijui tunavuta bangi, sisi sijui tukaje. Juzi nikasema, wakakuja tukasema vizuri hata wiki haikuisha. Wakakuja wakatuambia sisi tunaombea huyu mzee akufe. Na saa hii sasa nataka kuuliza wenye walikuwa wanatutusi wakisema ati tunadanganya, mzee si mzee hajakufa. Leo hii nataka mkuje mtuambie mzee ako mzima. Mimi si eti sifurahii, si ati nimefurahia, lakini ukweli inasemwa tu. Juu hata Chebukati alifichwa. Mwisho Chebukati kufichwa ilikuja kugundulika amekufa. Sasa Raila amefichwa, amefichwa, sasa ndio inakuja kujulikana Raila amekufa. Sasa wenye walikuwa wanatubishana na sisi, wakina sijui akina Mosho nao sijui akina nani, wakabishana na sisi, wakasema sisi ati mzee amemuongeza miaka 110 ataishi. Mzee alikuwa ameisha, hata mwenyewe alijua vizuri. Hata hii kitu Raila Ruto angemwachia, angemaliza. Sasa hii Wakenya sasa watapumua. Wakenya watapumua. Acha ile ujinga yenye tumeonanga ati watoto wa watu wanakufa alafu mnaona huyu mtu ni mzuri. Sasa hii mimi nasema bila huruma. Waacha mzee aende na aende salama. Sasa tunataka kujua wale wenye wanabebwanga mikono na Raila Amollo Odinga. Sasa tuone sasa hivi vile amekufa kama watakuja kubeba mikono. Mtakuja kubebwa mikono. Babu Owino alikuwa mwerevu akaamua kujiondoa. Alikuwa mwerevu akaamua kujiondoa. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua ni nini kinaendelea na huyu mzee. Sasa saa hii nataka watu wenye wanabebwanga mikono na Raila Amollo Odinga, vile Raila Amollo Odinga saa hii hayuko, nataka mtuambie ni nani atawabeba, atakuwa anashika mikono, hata Ruto mwenyewe. Ile wakati yeye ndiye alimfavor, wakati mjensi alikuwa ameleta shida kwenda paka State House. Sasa saa hii nataka mtuambie saa hii ni nani atawashika mikono. Mimi kweli, mimi ukweli macho, Wakenya wengi wamekufa. Wakenya wengi wamekufa juu ya huyu mzee. Sasa hii tunataka kujua wale wenye walikuwa napiga mdomo wakisema ati Raila sijui miaka 20, miaka 100 na kitu. Sasa mtuambie saa hii Raila vile amekufa hivi, sasa mnataka kutuambia anaishi ama ataishi kwa kaburi akisupport watu? Unajua vitu zingine mkisema mnatutusi sisi tunatumia bangi, na wenye wanatumia bangi hawaoni. Mimi sasa nafurahia, si ati naogopa kusema ati nafurahia.
Nafurahia, hata siogopi kudanganya, nafurahia. Kwa sababu gani? Huyu mzee ndiye amefanya hii nchi, kila mtu ameumia juu yake. Sasa hii wacha aende pia yeye bwana, yeye pia yeye aende akutane huko wakina Rex Masai wenye waliuliwa. Aende akutane na wakina Chebukati huko. Sasa hii hakuna haja ya kubombeleza ati vitu tukisema mnasema wakina Mwangi walipigwa hapa wakauliwa na mapolisi. Huyu mzee akiwa kwa hiyo serikali. Sasa hii mnataka kutuambia ati sasa hii mzee mmenyamazia mzee, mmenyamazia mzee, sasa hii imekuja kugundulika ukweli. Sasa mnataka kutuambia si nini? Ukweli sema vijana wengi walikufa. Waliuliwa kwa maandamano ya huyu mzee. Hata kama akikufa mimi sina shida. Sisi nitasherehekea wakina Rex Masai, wakina Mwangi wenye walipigwa marisasi bila makosa juu ya tumbo ya mtu. Halafu tukisema watu wanatuambia tuheshimu mtu, tuheshimu mtu. Sasa ile tunakuheshimu na ile watoto wa watu walikuwa wanakufa. Sasa hii wewe kama wewe ni mjinga lia ati Raila amekufa na mimi nifurahie. Yeah. Si uongo. Huyu kijana alikuwa anauza mask, alipigwa risasi. Na polisi akapigwa transfer akapelekwa kwingine. Wakina Rex Masai wakapigwa. Huyo mzee akatoka na tumbo yake akaenda kwa Ruto. Baadaye akapiga vita, akapiga vita mpaka Rigathi Gachagua akatolewa. Sasa mimi nasema hivi, Bwana Raila Amollo Odinga, pia wewe enda tu ukutane na wakina Rex Masai huko uwasalimie. Utakutana nao kwa gate. Utakutana tu nao kwa gate, wamekungojea. Hii Kenya sasa hii ma Gen Z hawataki kubombelezana na mtu. Wewe kufa kama umefanya mazuri tulie, lakini kama umefanya mabaya, mimi sasa nilie nini? Si mimi nikufurahia sasa tumeondolewa swara. Sasa hii sasa Wakenya watakuwa wanapiga kura akijua anapigia nani kura. Sasa hii ni kupiga kura tukijua tutapigia nani kura. Sasa tunataka kujua William Samoei Ruto ni nani atamfavor. Amejiona nyang'au fulani. Sasa tunataka kujua ile wakati Gen Z wakakufanya paka Raila akakimbia akakusaidia. Leo hii ameenda. Tunataka kujua nani atakufavor. This round tutakufanya kama Madagascar. Na hiyo tutakuogopa. Mtu mwenye watu walikuwa wanaogopa, wewe niambie, mimi ni kitu nashukuru ni moja. Sasa Museveni kuja matanga ya nani ya Raila. Unajua Museveni yeye anaendelea kuishi kwa sababu gani? Kwa wakati wa nini alikuja matanga ya nani ya Kibaki, akakuja ya Moi, ndio yeye amekuja kushuhudia nani? Uhuru akiwa nini? Akiretire. Sasa tunataka ukuje matanga ya Raila Amollo Odinga. Hao ndio viongozi wenye tutaki kabisa. Mimi niulize, mtu anatoka anakuja, mtu anatoka anaenda anapigia mtu kura. Akishapigia mtu kura, mtu anatoka huko anakataa kuchukua hii kitu, anakuja anaanza kulia, analia lia lia na kitambaa ingine Ezekiel alimpatia ya white, hati ya kulia. Akishalialia hivyo anaenda anakula peke yake na watoto watu wako kwa mchanga. Alafu ukikuja unafikia watu wanatuambia sijui Wakikuyu ndio Wakikuyu watakangi. Bwana, hata mimi sipendi Raila, sikuwa napenda Raila. Na mimi ni Mluya. Sasa saa hii mimi nasherehekea, hata Wakikuyu wasiposherehekea mimi nitasherehekea juu mimi ni Bantu. Hakuna kitu kama hiyo. Hati sasa tukisema juzi tumesema 10 days ago Raila alikufa. Wakatuambia hapana, ati sisi tunasema ati huyu mzee ataishi, yani huyu mzee ni mawa anaishi. Mimi naambia wakina Mwangi, wakina nani Masai, mkikutana na huyu mzee mwambie kuna ile moto inawaka kule jahannam. Apelekwe huko, akutane huko na Chebukati. Sasa hii Kenya mimi nasema nikirudia, Raila Amollo Odinga ndiye amefanya hii Kenya. Hakuna mahali mtu wa kawaida anaweza jivunia ako nchi yake. Yeye na bibi yake na familia yao ndio wamefanya mpaka Ruto amekuwa na kichwa ngumu. Inafanya mpaka wengine wamekosa hata heshima kwa watu wengine. Sasa saa hii mpaka wakina Gladys Wanga wenye walikuwa wanapiga mdomo, wakina Millie Odhiambo, leo hii mnataka mtuambie ni nani atakuwa sasa anawashika mkono? Mnataka mtuambie nani atakuwa anawashika mkono? Na hizo maendeleo tuone kama zitaenda. Na Ruto na wewe, juu wewe ndio umekuwa na huyu mzee, ungekuwa na huyu mzee, sasa hivi tungekuwa tunasikia story ya Ruto, ya Raila. Sasa tunataka mtuambie ni nini itafanya sasa hii Kenya iendezwe juu ya huyu mzee ameshatoka. Unajua mimi kila kitu mimi nasemanga nikirudia. We kama umeamua Kuenda mbele, enda mbele, wacha kurudi nyuma. Hata wakina Kenyatta walikuwa wanaenda mbele na wakatafuta ile kitu walikuwa wanataka, lakini huyu ati anaenda na anarudi nyuma, anaingia na mlango ya nyuma na ameacha damu ikimwagika. Wakina Pendo si walikufa, watu wakulia wakina Pendo. So Raila ni nani mwenye mnataka kulia? Hiyo ndio swali wa Kenya mnafaanga mjiulize. Si kiongozi ati kiongozi akikufa ati sasa ndio mnakuwa na huruma. Kuna mtoto hapa juzi hapa nini hapa Ukikuyuni alipigwa risasi na polisi akiwa kwa nyumba yao. Mkuomboleza. Lakini sasa huyu ndio mnataka kuomboleza. Hapa Githurai hamkuomboleza, like sasa ndio mnataka kutuombolezea Raila. Hata dunia yenyewe imefurahia, ndio kwa sababu hata jua inawaka ikipotea. Ni mimi nasema congratulations Raila Amollo Odinga kufa, rest in peace. Wangapi wanakufanga yani yeye hata zeeka. Mimi nasema nikirudia Raila Amollo Odinga, wewe uende upumzike mzuri, umeshakula za kutosha. Sasa tunataka kuona wakina Gladys Wanga, wakina Millie Odhiambo, huyo mtoto wa Gondo Were mwenye ulikuwa mmebeba mkono, ile grupu yako yote yenye ulikuwa umeishika, tunataka kujua round hii ni nani atawashika mkono ndio wakule bure vile ulikuwa unakula bure. Asanteni.